Tuelekee mkoani Kigoma ambapo na huko pia wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na bajeti iliyowasilishwa hii leo bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Tuungane na Egidius Audax.
50% ya kodi inayostahili kulipwa kutegemea kiwango kipi ni kikubwa. Lengo ni kuweka adhabu kali kwa makosa.
Mtazamaji wa TBC, tunafuatilia namna baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wanavyofuatilia bajeti ya mwaka wa fedha 2017/2018, kusikia yapi ambayo wameyapata baada ya kufuatilia bajeti hii. Niko hapa katika eneo hili, kama unavyotazama, baadhi ya watu wapo wanaendelea kufuatilia kabisa kwa umakini. Unaitwa nani?
Naitwa Wile Rubavu.
Niambie ni kipi hasa unachokizungumzia sasa baada ya kufuatilia hasa hii bajeti ambacho unamwambia ungependa kukizungumza kama Mtanzania?
Kitu kilichonigusa kwanza ni kuhusu bajeti ya usafishaji wa mazao. Mimi ni mkulima. Kwa kweli ilikuwa ikinitaji sana mpaka nilikuwa nashindwa jinsi ya kuweza kujikwamua na maisha. Lakini niliona serikali imetupunguza sisi wakulima wadogo wadogo. Kwa kweli kimenigusa rohoni mwangu, ambapo najua kwamba naenda kuhama hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo. Asante.
Kwa kweli mimi kwanza nimefurahia sana. Cha kwanza kilichonifurahisha ushuru wa mazao. Yaani kwa kweli huu ushuru wa mazao chini ya tani moja chini yake mtu anapita free bila kulipa chochote. Kwa kweli mimi imenigusa sana, kwa sababu hali tulikuwa nayo ilikuwa ni ngumu. Pia hii kutoa ofa ya kuhusu huu ushuru au ya mapato ya serikali kwa ajili ya watu wa magari, kwa kweli hili imenigusa kwa sababu mimi mwenyewe ni dereva, naona raha sana na hii nchi. Nashukuru sana kwa kulingana jinsi inavyoenda kwa sasa hivi, mimi nashukuru sana.
Wananchi wa kada ya chini wamekumbukwa. Kwa mfano kwa Kigoma tunapozungumzia masuala ya miundombinu, usafiri pekee ambao wananchi wengi wenye wa kada ya chini wanategemea ni reli, na standard gauge inajengwa kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma, kwa hiyo ni nafuu kwetu. Lakini tunapozungumzia masuala ya kilimo, mkoa wa Kigoma tunalima mazao mengi, achilia mbali michikichi, lakini pia kuna mazao ya matunda kama embe, nanasi na machungwa yapo ya kutosha. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakasindika mazao yao, na kwa sababu pia serikali kwa bajeti hii zile malighafi, kwa maana kwamba vifaa vya kuweza kujenga viwanda vidogo vidogo wanaviondolea kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT. Kwa hiyo ni kwamba vitapatikana kwa gharama ndogo. Kwa hiyo hata si wakulima wadogo wadogo tunaweza tukasindika mazao yetu, na ni rahisi sasa kuanza kuondokana na umaskini. Kwa hata wale ambao wanasema wananchi hatuna fedha mfukoni, kwa bajeti hii kama itatekelezwa ipasavyo, ni wazi tutaanza kuona wananchi hatulalamiki kwamba hatuna fedha mfukoni, labda uvivu kama utatutawala.
Mpaka hapo hatuna la ziada kutoka mkoani Kigoma. Tuendelee kupata maoni kutoka katika sehemu nyingine. Mimi naitwa Egidius Audax, nikurejeshe tena studio.